Sawa, ni historia nyingi sana nimeweza kukusimulia, lakini siku ya leo wacha tufungue kurasa pia na historia nyingine nzuri sana ambayo na imani itakusisimua sana. Sawa, umefuatilia historia nyingi sana, kuna mengi umeyafahamu. Leo nikitokea nikakwambia mimi ninafahamu maajabu yote ya dunia, utakuwa una hamu sana ya kuweza kufahamu na kutaka kujua, je, ni maajabu gani ninayoyafahamu? Siku ya leo wacha nikuletee moja kati ya ajabu la dunia kuhusiana na maajabu ya maporomoko ya maji yanayofanana na damu. Nitakusimulia mengi sana, lakini haya ni ya kipekee pia ambayo yatakufanya siku yako iwe poa na wewe ujivunie kufahamu mambo mengi usiyoyafahamu katika historia ya dunia. Hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu sana. Kwenye bara la Antarctica kuna sehemu inaitwa Victoria ambapo kuna maporomoko maarufu yaliyopewa jina la Blood Falls. Yaani kwa Kiswahili ni maporomoko ya damu, ambapo maji yanadondoka kwa umbali unaweza ukayafananisha kabisa na damu. Maji haya yanapodondoka umbali wake unaweza ukafananishwa na urefu wa ghorofa 5, yakiwa na rangi kama ya damu na kuingia kwenye ziwa linalofahamika kama Bone. Wapo watu wanaoyahusisha maporomoko hayo na nguvu za giza, wengine wanahusisha na ushetani, wengine wanalitaja eneo hilo kuwa ni eneo takatifu, wengine wanasema ni eneo ambalo dunia inatokwa na damu kutokana na maasi ya wanadamu, ili mradi kila mmoja anasema lake. Inawezekana hata wewe ukasema lako, ama wewe ukawaza na kutafakari, ukawaza katika akili yako, ukawa na majibu yako. Maporomoko haya yaliweza kugunduliwa na mwanasayansi wa huko Australia aliyekuwa anaitwa Griffith Taylor mnamo mwaka 1911 akiwa kwenye ziara ya utafiti wa theluji ya eneo hilo, na kama heshima kwake eneo hilo baadaye lilikuja kupewa jina la Taylor Glacier. Nini kinasababisha maji yawe na rangi kama damu? Ndilo swali ambalo wewe unajiuliza. Je, pale kuna mazombi, kuna mizimu, kuna uchawi? Je, kuna makafara yaliwahi kutokea ama nini haswa? Ni kweli kuna nguvu za giza? Kiasili hii imekaaje? Eneo la Taylor Glacier kuna hali kama ya jangwa na theluji inayorundikana eneo hilo hukaa juu ya jangwa na kuyeyuka kipindi cha joto. Ardhi ya eneo hilo inatajwa kuwa na kiwango kikubwa sana cha chumvi, madini ya sulfate na chembechembe za chuma, bila kusahau ferrous ions. Kwa kuwa eneo hili lipo kwenye ncha ya dunia, mgandamizo wake wa hewa huwa ni mdogo, kwa hiyo chumvi na madini hayo huwa hayayeyuki vizuri kwa sababu ya hali ya mgandamizo wa hewa. Joto linapoongezeka, maji yanayeyuka na kuanza kutiririka kuelekea kwenye maeneo ama kwenye eneo ambapo mgandamizo wake wa hewa huwa ni sawa na sehemu nyingine za dunia, au kwa kitaalam wao wanaita atmospheric pressure. Maji hayo yanapofika kwenye maeneo yenye hali ya hewa ya kawaida, chumvi inaweza kuyeyuka sambamba na yale madini mengine, na kama inavyofahamika, chumvi inapokutana na madini ya chuma husababisha kutu ambayo rangi yake inakuwa ni nyekundu. Kwa hiyo mchanganyiko huo huyafanya maji yote kuwa na rangi nyekundu na kuendelea kutiririka mpaka kwenye maporomoko hayo. Sasa ndiyo sababu kubwa maji hayo yakawa na rangi nyekundu, na wengine wakasema hii mbona kama damu, wengine wakasema hii ni damu. Kwa mabaya yanayotokea duniani, basi hichi ndicho kilio chake, damu zinatiririka kuonesha kwamba dunia hama kweli maasi yamekuwa ni mengi sana. Mimi nikukaribishe leo hii inaitwa Bongo Star Media. Inawezekana kuna mengi unayafahamu, lakini haya pia ni ya kipekee ambayo yatakufanya uweze kufunguka masikio yako na kuyajua mengi zaidi ambayo ulikuwa hauyafahamu. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Next time tutakutana tena katika historia na makala zingine nzuri ambazo zitakukonga nyoyo zaidi. Siku njema iwe nawe.